Siku moja tulikuwa mahali fulani tunaonyesha sinema miaka ya nyuma huko Dar es Salaam. Tunarudi, ilikuwa ni maeneo ya pembeni sana na mji. Wakati tunarudi, kumbe watu walikuwa wametutega kwamba waweze kututeka, wakawa wameweka vijiti kwenye barabara ili tusiweze kupita. Basi mwanzoni kulikuwa na vijiti, lakini tukawa tumepinda sasa, tumepinda hiyo gari, tukawa tumepita pembeni, tukawa tumevuka hapo. Tukafikiri basi hiyo imeisha, labda ni watoto walikuwa wanacheza barabarani. Kufika mbele tukakuta gogo kubwa sana ambalo limewekwa barabarani limekatiza. Kwa hiyo tukawa hatuwezi kupita, ilikuwa ni pick up tu ndogo, hata ingekuwa Land Cruiser nafikiri singeweza. Kwa hiyo ilibidi lazima tusimame pale. Wakati gari sasa inasimama, mimi nilikuwa pembeni, dereva na alikuwa ni mchungaji wakati huo, akawa amesimama akaniambia nishuke niliondoe hilo gogo. Ghafla tukawa tumeona mtu pembeni ana upanga. Ana upanga yani mita chache tu kutoka pale kwenye lile gogo. Lakini tukawa tumejaa Roho Mtakatifu kwa namna ya ajabu siku ile. Tukawa tumekemea, tukawa tunanena kwa lugha. Mimi nikapata ujasiri wa ajabu sana, nikashuka nikaliondoa hilo gogo. Tukaondoka, tunamwacha yule mtu anakatakata tu matawi ya miti. Kwa hiyo Mungu kweli akiwa upande wetu linakuwa ni jambo kubwa na ushindi mkubwa na maajabu sana. Na siku moja tena hapa hapa chini hapa Ngaramtoni hapa karibu na ile kona ile ya chini pale, ilikuwa ni usiku kwenye saa 7 hivi, nilikuwa na mke wangu tumemsindikiza mgeni. Sasa mimi sikujua mambo ya usiku yakoje, kwa hiyo nikawa na ujasiri tu tukamsindikiza na hilo gari. Wakati tunarudi ilikuwa kwenye saa 7 usiku nakumbuka, kulikuwa na mimi sasa niita ni majambazi, maana saa hiyo sio rahisi sasa watu wa kawaida kufanya kitendo kama kile. Walijitokeza kama 10, upande mmoja watano na upande mwingine wa barabara kama watano, wakawa wamekaa namna hii sasa barabarani, wanataka hilo gari sasa gari letu liweze kusimama tusiweze kupita. Mimi nilivyoona ile nikajua huyu ni shetani tu, sio watu hawa. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo, shetani umeshindwa. Baada ya kusema tu maneno yale, nilipiga full light, nikakanyaga mafuta, tukapita. Wale watu waliachia barabara wakaanza kushangilia kwa sababu mtoto wa Mungu anapita na huwezi kushindana na Mungu akiwa upande wetu. Tukumbuke Yesu yuko pamoja nasi, ameahidi kwamba atakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari, na akiwa pamoja na sisi kama alivyofanya kwa Lazaro, kama alivyofanya kwenye harusi ya Kana, na sisi atatutendea mambo makubwa tukiwa tunaamini. Tumalize na Matendo ya Mitume sura 19. Naomba anayepata tusaidie kusoma 16, 11 mpaka 16. Tunaona watu ambao Mungu hakuwa upande wao, wakawa wametaja jina la Yesu, shindwa pepo, shindwa shetani, lakini shetani anawaambia Paulo ninamjua na Yesu ninamjua, ninyi ni kina nani? Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanatangatanga, inaonyesha wazi kabisa mguu mmoja ulikuwa dhambini, mguu mwingine kanisani, halafu wanataja jina la Yesu kwamba pepo atatoka. Sasa Biblia inatuambia kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa giza hili. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho tunapita katika dhiki za namna namna, njaa, hali ngumu ya uchumi, shida ya pesa na mambo kadha wa kadha, bado pia Ibilisi naye analeta dhiki za namna namna, mateso ya namna namna. Kwa sababu hiyo basi lazima Mungu awe upande wetu tuweze kushinda. Asipokuwa upande wetu tutakuwa kama hawa wana wa Skewa ambao walilaruliwa wakakimbia mbio kwa sababu wametaja jina la Yesu, lakini Yesu hakuwa upande wao. Kwa kipindi hiki tuhakikishe kabisa maisha yetu yanakaa katika utakatifu, maisha yetu yawe yanakumpendeza Mungu kama Ibrahimu. Biblia inasema Mungu alimpenda kwa sababu Ibrahimu alishika sheria na maagizo na hukumu, na ndio tunaona baraka zikamfuata mpaka zikawafuata na watoto wake, na kwa njia hiyo basi wakaona baraka nyingi katika maisha. Kwa hiyo pamoja na haya yote ambayo tunayapitia katika dunia ya leo, tukumbuke Yesu bado yuko pamoja na sisi, lakini kila wakati tukae katika utakatifu ili aendelee kuwa upande wetu.
Akiwa upande wetu, pepo si mashetani si wachawi hawawezi kutusumbua. Kuna mtu mmoja juzi hapa alikuwa ananiambia anataka kwenda huko Katavi. Nikamwambia Katavi ilikuwa ni sehemu ya Sumbawanga. Aliposikia Sumbawanga akaogopa sana, akasema si kule kuna wachawi sana kule wataniua. Nikamwambia hey, inabidi kweli ujipange, maana kama unaogopa sasa wachawi watakuweza. Kwa hiyo tukiwa katika mazingira ya namna hii, tunapokuwa na huyu Yesu, Yesu akiwa upande wetu, hautaogopa wachawi, hautaogopa sijui washirikina si wanajipanga kuharibu biashara yako, si kuharibu mafanikio yako. Hutaogopa kwa sababu jina la Yesu ni jina kuu linalopita majina yote. Kwa hiyo hebu basi jiulize, wakati namalizia, tafakari maisha yako. Je, kweli Mungu yuko upande wako? Je, una ujasiri wa kuomba kama Elisha alivyoomba akasema, Mungu wapige upofu watu hawa, na ikawa hivyo? Je, una ujasiri wa kuomba Mungu akufanyie jambo na ukawa na uhakika litafanyika? Kama unao ujasiri, basi Mungu akupe neema uzidi kudumu katika huo ujasiri na utakatifu huo. Hakika tutaona Mungu akiendelea kufanya mambo makubwa, pamoja na kwamba tunapita katika jangwa kama wana wa Israeli, kuna shida nyingi, lakini tutaishi maisha ya kufurahi, bado tutaishi maisha yenye matumaini mpaka siku ile ya mwisho. Lakini kama unajiona moyoni mwako kabisa Mungu yuko mbali na wewe, labda kwa sababu umekuwa ukitangatanga kama wale wana wa Skewa, unaingia dhambini, unaingia katika machukizo hapa na pale, ni wakati ambao unaweza kuja mbele za Bwana ukasema, Mungu nisamehe ili nisiye nikararuliwa na huyu ibilisi. Kweli katika haya ambayo tunayapitia, tusisahau kwamba Mungu yuko upande wetu. Kinachotakiwa tu sisi ni kumuomba Mungu kama alivyofanya Elisha. Aliomba Mungu na Mungu akasikia, anasema akafanya kwa neno la Elisha. Kwa hiyo katika dhiki tunazopitia, magonjwa, hali ngumu ya uchumi na mambo mengine ambayo yanatusumbua, tusisahau Mungu yuko upande wetu. Tunaona kipindi hiki njaa mahali mahali kama ambavyo ilitabiriwa. Hata watu wengine wamefanya maombi maalum kabisa kwa ajili ya kuomba mvua. Mifugo inapata shida, hakuna majani. Ni mojawapo ya mambo ambayo tunaona kabisa kwamba yanatuingiza katika kipindi hiki cha dhiki ambayo Yesu mwenyewe alishatuambia kwamba tunayo, lakini tujipe moyo, ameushinda ulimwengu. Sasa jambo la kufurahisha ni kwamba pamoja na dhiki hizi ambazo tunazipitia, magonjwa katika miili yetu, hali ngumu ya uchumi, shida za kifamilia, shida katika ndoa, kukosekana labda kwa kazi, bado tumaini lipo. Bado Yesu anatutia moyo. Yesu anasema, au aliahidi kabla hajaondoka, alisema, tazama nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.